Hello guys, hapo mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kali za Wiki, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Kwanza kabisa, acha nitoe shukrani mno kwa comment zenu za mwaka 2022, zilitujenga sana, na niwatakie pia mwaka huu uwe mwaka wenye mafanikio kwa mashabiki wa Kali za Wiki, lakini pia kwa watu wote kwa ujumla. Acha tufungue mwaka huu wa 2023 na hii story. Ehe, kamera zetu bana zilimnasa mwanamitindo maarufu hapa nchini Burundi anayejulikana kama Romantic Boy ambaye ndiye stylist mkubwa wa Sat-B amefunguka leo ndani ya Kali za Wiki na kuweka wazi siri nzito iliyojificha nyuma ya tuzo za Platform Show Award zilizoandaliwa na Platform Show, ambazo tuzo hizo wasanii wengi walishiriki kuwania na kuzitwaa katika vipengele mbalimbali ambazo zilitolewa Oktoba mosi mwaka 2022. So yeye Romantic Boy anasema kuwa waandaaji wa tuzo hizo walimwomba atoe pesa ikiwa atahitaji kuwa mshindi wa tuzo ya mwanamitindo bora mwaka 2022, yani Best Stylist 2022 ya Platform Show Award 2022. Mwamba akagoma kutoa pesa na ndio maana alichaguliwa mwingine. Hebu tumsikilize akifunguka mengi zaidi hapa ndani ya Kali za Wiki.
So mimi kuhusu award nimekaa kimya sana, sikuongea kitu chochote kwa sababu award zile kwanza mimi nilikuwa siziamini na zilikuwa za mchongo. Mimi nimeona imekuwa nominated kwenye award, si ndio? Lakini nyuma kidogo nikapata simu za wenye award wameanda, tukaongea nao, sababu nimeambia kwanza nitoe hela, unaona, sababu ameniambia award ni yako, kila mtu mjini anajua award ni yako, lakini inabidi kwa kusema ukaichukue, inabidi uconfirm, toa hela. Nikaona mimi kazi zangu najua bro, najua mimi kazi zangu zinafika wapi, alafu mimi nafanya kazi aje, nikaona siwezi nikatoa hela mimi hivyo, ndio nikaacha. Alafu kumpatia Kemarsa ni fresh sababu ametoa hela. Sasa bro, unaona kweli anaweza kapita wapi mimi kwangu kwa kazi zangu mimi, sababu mimi najiamini bro, kila mtu anajua hapa nchini kazi zangu sio kitoto bro. Unanielewa? Sababu yule kwanza bado mdogo, ndo anachipuka, si ndio? Na anatumia nguvu nyingi kwa hii kazi, si ndio? Sisi watu wengine tunatumia akili. Sasa utaniambiaje kama Kemasa atabeba award mbele yangu mimi? Sababu mimi kazi bro, nifanya kazi na Otile Brown, nifanya video kubwa kubwa hapa nchini, kila mtu anajua, si ndio? Tena kazi zile kubwa. Katizame utamu ya Sat-B. Hakuna video Burundi ya alifanya yeye inafikia niveau ya ile video gisi mimi nimevalisha. Vitu iko wazi. Sasa utaniambiaje kama alitoa hela akampa award? Mimi nikaona mimi siwezi nikatoa pesa sababu mimi na invest mu vitu vya maana, si ndio? Hivyo hawezi akapata award mbele yangu wakati ni award ya haki, si ndio? Award ya maana siwezi nikamkubalia, haiwezi katokea. Sababu mimi nimeuliza hizi award zinakuja na kipato gani? Unapata award yenyewe au inakuja na kipato? Akaambia hamna, inakuja yenyewe. Sasa mimi nitoe aje hela kwa kitu sitafaidi?
Okay, tukiachana na story hiyo, acha tuelekee upande mwingine. Mwanarapa B-Face awarushia vijembe vikali mashabiki wa muziki wa hapa nchini Burundi kuwa hawapendi muziki wa nyumbani linapofika swala la kuhudhuria kwenye matamasha ya wasanii hapa nchini Burundi. Hili linakuja baada ya tamasha la tarehe 30 mwezi Disemba mwaka 2022 ambapo wanamuziki nguli hapa nchini Burundi walitoa burudani kwenye jukwaa moja, lakini upande wa B-Face aliona kuwa mashabiki waliojitokeza kwenye show hiyo walikuwa wadogo sana ukilinganisha na ukubwa wa wanamuziki waliotumbuiza kwenye show hiyo. Nikijaribu kutafsiri maneno ambayo alizungumza kwenye hii video, Mwamba anasema kuwa, na mnukuu alivyosema,
Kuko nk'ibi bigiye bimbabaje, je nari nzi yuko ngaha baza kubura aho bahagarara, mugabo siko vyagenze.
mashabiki waache kutunafikia. Hakuna jinsi tunaweza kuja kwenye tamasha ukilinganisha wasanii wote wakali waliopo hapa nchini Burundi, alafu mashabiki wakaja wadogo hivi. Binafsi nilidhani kuwa mashabiki watakosa hata sehemu ya kuketi, lakini haikuwa hivyo. Ilibidi hadi tiketi zimalizike kabisa, na huo ndio ungekuwa uzalendo. Ukijaribu kutazama wanamuziki waliokuwepo, hakuna aliyebaki nyuma. Wewe unadhani wanamuziki wa Burundi tutakosa kulaumu hiki vipi? Fikiria, hatuwezi kupata watu wakuja kutusapoti kama Warundi wenzetu. Hapo ipo dhahiri kuwa kosa lipo upande wa mashabiki wetu. Ukitizama upande wa wanamuziki wanaotoka nje ya nchi, Kiingilio huwa ni shilingi 30 za hapa nchini Burundi au 50,000, lakini watu hudhuria zaidi kuliko hapa. Hii ndio video ambayo ilivuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii wiki hii hapa. Story nyingine, OLG Oleg baada ya muda mrefu bila kuachia ngoma, haya amekuja na bonge la project. Jana bana, Oleg ameachia wimbo mpya unaobeba jina la Arajoshe, ambapo hadi sasa una zaidi ya viewers, yani watazamaji 30,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Ikumbuke kuwa Oleg ni mwanamuziki ambaye ana mfumo wa kuimba wa kipekee na hutoa hit sana. Vipi, umeupokeaje wimbo huo wake mpya wa Oleg, yani OLG Oleg? Hebu toa maoni yako hapo chini kwenye wimbo huu. Je, umeupokeaje? Okay, up to the next one. Kwenye upande mwingine, Nasra Irakoze asafiri nchini Nigeria Jumatano hii ya tarehe 3 Januari mwaka 2023 katika mashindano ya Miss Africa Golden 2023. Miss Africa Golden ni shindano ambalo linakutanisha wasichana warembo barani Afrika. Nchi zaidi ya 30 za Afrika zitakutana nchini Nigeria siku hiyo kuwania tuzo hizo. Haka ni kavideo kafupi tu tulimnasa Nasra akiwa airport, ambako anatueleza kidogo tu kuhusiana na mambo ambayo yanamfanya kusafiri kwenda kulitambulisha taifa letu. Hebu tumsikilize kidogo tu Nasra
Naenda kwenye mashindano ambayo anayokutanisha wanawake, wasichana wazuri, warembo kwenye Afrika Mashariki, Afrika yote.
Irakoze kwenye hii short video hapa. Ilikuwa ni airport Isanamu ikimnasa hapa. Nasra Irakoze anafunguka. Story ya mwisho ambayo imeteka mitandao ya kijamii ni hii story ya Miss Umuyaya. Da! Hii ni zaidi ya story kubwa wadau wetu. Iko hivi. Umuyaya kwa Kiingereza ni house girl kwa wale ambao wajui Kirundi, na kwa Kiswahili ni mfanyakazi wa ndani kwa kutafsiri. Hivyo basi, taifa la Burundi linaelekea kupokea taarifa mpya hivi karibuni ambayo ni shindano la Miss Umuyaya, yani Miss House Girl, na lengo la shindano hilo ni kumpa thamani house girl, yani mfanyakazi wa ndani. Tarehe, mwezi na siku bado havijawekwa wazi, lakini tutarajie kuwa hivi karibuni tutaweza kujua tarehe, siku na mwezi ambako mashindano hayo yataweza kuanza. Shindano hilo liliandaliwa na kampuni ya Haruna Holdings, Hope for Better Future pamoja na Andika Solutions. Ikiwa wewe una house girl ambaye ni PC kali na mwenye ndoto ya kuwa Miss siku moja, basi usisite kumsapoti. Hii ndio ilikuwa story ya mwisho ndani ya Kali za Wiki wiki hii hapa. Kimataifa zaidi, Kali za Wiki wiki hii hapa, story iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania ni story ya mwanamuziki Harmonize, ambapo aliposti picha akiwa na mwanadada kabla ya kuachia wimbo wake mpya uliopo kwenye albumu yake. Harmonize amehusishwa sana na mashabiki wa muziki wake kuwa yawezekana anatoka kimapenzi na mrembo huyo umuonaye pichani, huku akiwa hajathibitisha hilo yeye binafsi. Hata hivyo, mwanamuziki maarufu nchini Tanzania Harmonize aweka hadharani wimbo wake sasa akiwa na mrembo huyo anayeitwa Feza Kessy, na wimbo huo unaitwa Wote. Upo kwenye mitandao yake ya kijamii, haswa kwenye mtandao wa YouTube. Kwa sasa una zaidi ya viewers 300,000 kuelekea 400,000, na amesema kuwa haipo kwenye mahusiano na mrembo huyo ambaye anajulikana kama Feza Kessy. Story nyingine ambayo tuliandalia kwa siku ya leo ya kimataifa zaidi, moja mtandao uliojipatia umaarufu mkubwa duniani kwa kuweka video mbalimbali ni mtandao wa YouTube, ambapo mtandao huo wa YouTube umekuwa kitofauti sana kwa sababu umewapa uwanja mpana watu wanaotengeneza maudhui duniani kuweka kila aina ya video. Mtandao huo umewarahisishia watu wengi duniani kuona matukio mengi yanayotokea katika kila kona ya dunia. Kwenye mtandao huo, video ya kwanza kupostiwa ilikuwa Aprili 23 mwaka 2025 ambayo iliandikwa Me at the Zoo miaka 17 iliyopita. Lakini pia video iliyotazamwa zaidi kwenye mtandao huo ina viewers bilioni 12 na iliandikwa kuwa Baby Shark Dance ilipostiwa miaka 6 iliyopita. Zifuatazo ni akaunti za YouTube zenye wafuasi wengi barani Afrika. Tunaanzia Dope Lyrics inachukua nafasi ya kwanza, wana wafuasi yani subscribe zaidi ya milioni 15. Wa pili ni Mohamed Ramadan kutoka Misri, ana zaidi ya wafuasi milioni 14.3. Saad Lamjarred kutoka Morocco zaidi ya wafuasi milioni 14.2. MBC huko Misri zaidi ya wafuasi milioni 11. Walid Algeria zaidi ya wafuasi 11. Mojaraba TV Morocco zaidi ya wafuasi milioni 10. Trevor Noah Afrika Kusini ana zaidi ya wafuasi milioni 10. Soul King kutoka Algeria zaidi ya wafuasi milioni 9.64. Ennahar TV kutoka Algeria zaidi ya wafuasi milioni 9. Bon 2K zaidi ya wafuasi milioni 9 huko Tunisia. Haltathilam Morocco Wana wafuasi zaidi ya milioni 9. Al Hayat TV zaidi ya wafuasi milioni 9 kutoka Misri. Nafasi ya 13 Ahmed Hassan kutoka Misri ana wafuasi zaidi ya milioni 8.9. Mark Angel kutoka Nigeria wafuasi zaidi ya milioni 8. An-Nahar TV ya nchini Misri wana wafuasi zaidi ya milioni 8.33. Kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, akaunti yenye wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa YouTube ni akaunti ya binafsi ya mwanamuziki nguli Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Yeye ana wafuasi zaidi ya milioni 7.21 ndani ya mtandao wa YouTube. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo ilitrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla. Na hii ndio story ambayo tunahitimisha Kali za Wiki za leo. Tukutane tena next week, same place, same time, only on Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kali za Wiki. Bye bye.